Mtoko wa Pasaka, Malkia Rose Muhando pamoja na Christinashusho wameandaa jambo na waimbaji wengi wamealikwa. Miongoni mwa waimbaji hao ni ndugu yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili Aniset Butati akiwa na
Mke wangu.
mke wako eh?
Ulikuwa umesha kumuona?
Hapana, hapana.
Unaniuliza maswali kila siku haya huyu hapa.
Sawa kaka, ndo huyu mzuri sana.
Amen.
Hongera bwana.
Amen.
Amina. Mtoko wa Pasaka unauongeleaje mtumishi wa Mungu?
Kitu kikubwa, jambo kubwa kwa mara ya kwanza ndo linafanyika, ma legend wameungana, wanatukutanisha hapa Mlimani City. Kwenye muziki wa gospel tuna kila sababu ya kujivunia jambo kama hili. Yes.
Na Aniset Butati, Rose Muhando ni mtu wako wa karibu. Leo hii miaka 20 ya huduma. Unalizungumzaje miaka 20?
Sio jambo la kitoto. Mimi nakumbuka nimeanza kumwangalia nikiwa darasa la kwanza. Darasa la kwanza. Na hapo na sina uhakika kama alikuwa hajaanza, anaweza kuwa alikuwa ameanza.
Muda mrefu.
So zile nipishe nipite, zile ana yule baba tulikuwa tunapenda limenyoa upala linampiga nimekukimbilia wewe Bwana. Ile tulikuwa ukichelewa Sunday school, yani unahisi kama yani uko Sunday school ile Jumapili, kwa sababu muda wa kuangalia video kijijini ilikuwa ni Jumapili. Kwa huko Sunday school kwenye ibada ile ya watoto, lakini unawaza banda la video kwa sababu ushapita unaangalia list ni Rose Muhando. Kwa ibada ile ya Sunday school hata uelewi, unawaza ukaangalia nipishe nipite.
Sawa.
So ni jambo kubwa kwa kweli, miaka 20 sio mchezo kwenye huduma. Kuna watu mo katikati, si kwa kutaka, si kwa kupenda, hawakuweza kufikisha umri huo wa miaka hiyo wakiwa kwenye huduma. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tuna kila sababu ya kusherekea. Yes.
Kumekuwa na ile kauli kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawapendani, watu hawa wameungana, wamefanya kitu cha pamoja. Kauli hii Aniset tunaipotezea ama tunaishikilia bado?
Sasa ndo tunakuja kuvunja zile kauli kama zilikuwepo. Najua kitu kama kinaongelewa, watu hawezi kuongea kitu ambacho hakipo.
Ambacho hakipo.
Kuna namna ambavyo kulikuwa hamna ushirikiano mzuri. Kuna namna kulikuwa hakuna umoja. So kupitia hii sasa inakuja kuvunja kabisa vile viambaza, kwa sababu wanaofanya hii ni wale top kabisa, wale wa juu. Si ndio? Sasa sisi ambao tunafuata sisi ni wakina nani tushindwe kuungana? Kwa hiyo tuna kila sababu sisi ya kuungana. Kwa hiyo hawa wamevunja vile viambaza, kama kulikuwa na viambaza kulikuwa na nini, vimeondoka kuanzia leo.
Okay. Na wameanza Christinashusho pamoja na Rose Muhando, tutegemee nini kutoka kwa Aniset Butati ama waimbaji wa kiume kwa hapo baadaye?
Yes. Kwa kweli tunajipanga. Hata tukikutana waimbaji tunaliongelea hili. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kama sio mwaka huu, mwakani basi naweza nikaja na jambo kama hili. Yes.
Na wifi yetu hapa hivi ni mwimbaji naye?
Hapana, sio mwimbaji. Alafu huyu simuoji kwenye kamera kwenyewe, yani imekuwa bahati tu hataki kuonekana onekana. Direct tutamkata.
Okay, lakini pia tuna studio, vipi kumpeleka pia wifi kuimba?
Hapana, yani hahusiki kabisa mambo hayo. Yaani ukiona nakataa, kuna maana yangu nakataa. Kwa hiyo yuko kwenye sekta fulani fulani.
Ya ukurugenzi.
Hataki kuonekana onekana.
Okay, nakutakia Pasaka njema mtumishi wa Mungu.
Amen. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana Madora.
Amina. Na chochote kile ambacho utamani kumalizia?
Leo ni sherehe, tumekuja kusherehekea. Kwa hiyo yani hapa ni furaha tupu. Yani hata ukiongea unaweza kukuta unaongea ovyo ovyo tu vibaya vibaya. Kwa hiyo tuache tukale.
Nashukuru sana. Yes, alikuwa ni mtumishi wa Mungu Aniset Butati pamoja na mkewe. Langu jina ni Kisabela na nyuma ya kamera amesimama director Ami pamoja na Kalim Pixel. Ndio.